Hello, what's good ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni tena kwenye session zetu za Dienacademy ambazo zinapewa nguvu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ukitaka kujenga portfolio yako ya digital asset, kuenjoy huduma tofauti tofauti ambazo zinapatikana kwa njia ya kidigitali hasa kwenye ecosystem na teknolojia ya blockchain, basi Inkryptus ni moja kati ya wallet bora kabisa. Na leo ni session ambayo kwa muda kidogo tumekuwa hatujaifanya, inaitwa Je, Wajua? Did you know? Sasa kabla tujaanza ku dig down kwenye topic ambayo nataka kwenda kuzungumza, did you know unaweza ukaflip kwa kutumia gaming ambazo zipo kwenye Inkryptus Wallet na ukatengeneza mara mbili ya worth yako within a second?
Yeah, nafahamu hilo.
Lakini
Na nilikuwa nimeanzisha kampeni naambia watu wale ambao wana harvest na Inkryptus, unaweza ukaflip uka
We usai kuwapoteza watu. By the way, ni kweli kuna game ambayo ipo kwenye Inkryptus Wallet, ipo toka muda mrefu, inaitwa Coin Flip. Ni game ya, of course it's a lucky game actually. Unaweza ukaflip na ukatengeneza mara mbili ya kile ulichokuwa nacho. Kama ulikuwa na nakumbuka hii game unacheza tu ukiwa na ink token. Kwa ukiwa na ink token labda za $2, ukiflip ukapata unapata $4. Ehe, ukiwa na $10 ukiflip ukapata unapata ink za $20. $100 hali kadhalika hivyo hivyo, lakini ukikosa you lose everything. So play responsibly because it's purely a lucky game. Ukitaka kucheza hii game, tembelea Play Store, download Inkryptus Wallet, au enda App Store, download hii wallet utaipata, au tembelea tovuti ya www.inkryptus.com, wewe enda ukasome pale game inachezaje na ikoje, ili uweze kupata taarifa zote za msingi. So let's get back to our Did you know session au leo Je Wajua. Leo tunaenda ku dig down kuhusiana na core history ya Bitcoin. Bitcoin bwana, imepitia changamoto kadhaa ambazo watu wengi hawajui na ambazo zilileta sintofahamu ya maana halisi ya tafsiri inayotolewa mtaani kuhusiana na teknolojia ya blockchain kupitia project yake ya kwanza ya Bitcoin. Watu hawajui kama Bitcoin imepitia changamoto sana za kubishana kiasi kwamba mpaka wale watu ambao walikuwa wako front kuiendeleza project wakaamua kujitoa waende wakafanya kitu kingine, lakini Bitcoin ikaendelea kuwa pale.
Ikaendelea kuwepo, yeah.
Kabla hatujaanza kuzungumzia hayo matukio, kwanza una comment gani kwanza kwenye hiyo part?
Ni historia ndefu ya Bitcoin. Kuanzia proposal yake 2008 ikaanza kuwa implemented 2009 na leo 2025, zaidi ya miaka 16, tunaona kabisa kwamba Bitcoin kwa mtu ambaye hafahamu, anaona, Bitcoin ni ile ile, zipo milioni 21, kila block zinatoka nini, kila baada ya miaka 4 tuna halving, lakini hawajui katika kipindi hicho kuna mambo mengi yametokea, matukio mengi ambayo yamekuwa ni pivotal ambayo yametoa Bitcoin kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Imekuja kama yeah.
Na I think today tutakapoenda kuangalia those different situation ambazo zilitokea au different scenarios ambazo zilitokea, watu wataangalia, wataanza kupata mwanga kwamba hii Bitcoin tunaosema hakuna mtu anayemiliki, inawezekanaje kwamba hakuna mtu anayemiliki, lakini tunaona kuna maendeleo yanayofanyika?
Exactly. Yeah. By the way, kitu cha kwanza ambacho watu hawajui ni kwamba mwaka elfu mbili na ilikuwa ni mwaka 2010 kulitokea era bonge moja la system bug ambapo kuna jamaa mmoja aliruhusiwa, yani block ilimruhusu kutengeneza Bitcoin bilioni 184, ili hali tunajua limit ya Bitcoin ambazo they will ever exist in the ecosystem, Bitcoin milioni 21. Sasa ilivyotokea hii, ndio maana watu wengine tunaambiaga decentralization huwaga inakuwaga achieved. Si kwamba huwa inakuwa pale toka siku ya kwanza. Kipindi hicho Satoshi Nakamoto alikuwa bado yupo in charge ya kudevelop system. Akatoa taarifa kwamba no, kuna mtu mwingine alitoa taarifa kwenye Cypherpunk mailing list kwamba bwana, kuna muamala block imeruhusu kutengeneza Bitcoin bilioni 180, it was 99 billion Bitcoin twice kama sikosei.
Sikuelewi. Nyingi sana, eh.
Yeah. Kwa ile walichokifanya wakaenda ku roll back action. Waka roll back kwa makubaliano kwamba bwana, hii kitu si sawa, tukirudishe, kwa sababu lengo ilikuwa ni kutengeneza kitu ambacho kiko complete na walikuwa na goal moja. Kwa kipindi kile ilikuwa sio kazi sana, waka roll back action alafu ikastabilize, then wakajua kosa lilikuwa wapi, wakaita ni value overflow error.
Yeah, ni kwamba watu hawajui kwamba Bitcoin is just code.
Yes, ni code ile.
Na watu wengi sisi ambao tuna interact na blockchain, tuna interact in wanaitaga ni graphic user interface, GUI, kwamba unabonyeza swap, unaandika lakini deep down Unaweza uka communicate with the blockchain kwa kutumia also code.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana hata smart contracts zikaja. Na watu wengi wanajuaga kwamba blockchain ya Bitcoin hainaga smart contracts. Sio kweli. Blockchain ya Bitcoin ina smart contracts, lakini ziko limited. Wanasema ni Turing incomplete, something like that, kwamba iko very limited, kwamba ina operate ndani.
Sawa sawa. Kiasi kwamba haiwezi ka provide ile significant project ika perform to the optimum ambayo sasa inaweza ikaleta
Unaweza kusema hapa tuna nanili smart contract. Kwa hiyo kipindi kile cha value overflow mtu alitengeneza code ambayo Ehe, kwa hiyo ile code ilienda kuinteract na blockchain ya Bitcoin ndio ika create yale matokeo yale.
Aliipachika. na ikatoa matokeo.
Sasa kwa hiyo walivyoona ile changamoto wakasema, "Eh, bwana, this is not right. Let's roll back kwanza." Walivyo roll back basi, wakaenda kurekebisha, alafu waka nanili.
Wakaenda kurekebisha pale.
Kwa hiyo
Maana ile system watu walikuwa wanaitest, wanaijaribu hapa, error hapa, ehe. To come up with something, tuseme kutengeneza conclusion ambayo iko sound kabla hawajaipeleka moja kwa moja. And I think baada ya ile era 2010, Satoshi Nakamoto, nadhani kulitokea testing tofauti tofauti pale, wakajaribu kumine some transactions and all that. Hakutokea era nyingine, wakaamua, Satoshi Nakamoto akaamua kujitoa rasmi kwamba bwana, mimi kuanzia sasa I'm done, na waachia hii ngoma muendelee kuipush.
I'm done.
Ndo bwana Gavin Andresen pamoja na jamaa mmoja anaitwa sijui somebody anaitwa Gravix Jefferson somebody, sijamkumbuka vizuri, lakini Gavin Andresen ndo alipewa zile key access pamoja na alert system ya system yote.
Network.
Kwa wakaendelea kupush pale with the communication ya madeveloper wote, lakini mwaka 2013 jiwe jingine likatokea. Kile kipindi ilikuwa ni swala la kuexpand na niliwe kama sikosea, ilikuwa ni swala la kutengeneza capacity ya block, kuiongezea capacity block ya moja ya blockchain ya Bitcoin ikiwa ina record data. Kwa hiyo wali upgrade mfumo kutoka 0.7 wakapeleka 0.8. Sasa ile 0.8 walivyo launch, wakati wanaanza kufanya transaction wakiamini wamefanya soft fork, kumbe ilikuwa ni hard fork.
Hard fork.
Ikatokea block ambayo ilikuwa ina zaidi ya kilobyte 500 kwenye 0.8 na kuwa accepted kama valid block, lakini kwenye 0.7 haiwi accepted. Kwa hiyo zikatengenezwa chain mbili tofauti ambazo zimesplit. Kwa hiyo ina maana Bitcoin mbili ambazo ziko complete zika coexist within several hours. Ikafanya mpaka watu wenye ma exchange wakazuia withdraw kwa sababu wakawa wanaogopa double spending. It was a chaos. Ilikuwa kwa muda mfupi sana. Lakini uzuri kipindi kile, kwa sababu community ilikuwa bado haijawa kubwa kiasi hicho, wakarudi kwenye forum kule kudiscuss, jamani, kuna muamala umefanyika, vipi tunafanyaje sasa tu roll back turudi kule.
Kuna shida hii,
Kwa hiyo baadhi ya watu wale ambao node zao zilikuwa zimesha upgradiwa wakakubali ku downgrade kurudi kwenye 0.7. Unaona? Kwa hiyo ikawa ni kama upgrade ambayo imefeli, although it raised some concern kwamba sasa hii is a social consensus au ni codes or whatever, lakini uhalisia ni kwamba immutability ya blockchain, wanasemaga it's impossible to delete the data. Si kwamba haiwezekani kabisa, hapana, ila kama mnataka kudelete zile data, maanake mnatakiwa mroll back mfumo, na kuroll back mfumo maanake natakiwa makubaliano ya nodes zote. Hasa kwa mfano kwa sasa hivi ukiangalia Bitcoin na nodes nyingi sana ambazo zina operate. Sasa uongee na hao wote wakubali at least 50%, waseme bwana, ni kweli turudi tulikotoka, tuanze tena. It's not easy.
Na hata sio 50, bro, ni 95%.
95% wakubali ndio unaweza roll back.
Kwa sababu Ukifanya 50, maanake 49 Wakikataa wanaondoka.
Una split. Mna split, mnabakia kama na project mbili tofauti.
Yes, na ndo kilichotokea nadhani kwenye 2017 kwenye Bitcoin Cash. Kwamba kuna watu walitaka block sasa size iwe kubwa mpaka MB 8.
Na that was the war.
Ehe, wengine hawataki. Kwa hiyo watu wakasema bwana, sisi tunahamia kwenye MB 8, ndo ikaja Bitcoin Cash.
Na honestly baada ya hicho kitu nadhani Gavin Andresen alijaribu sana kuadvocate hilo swala la kutengeneza block iwe kubwa, na ndio maana alikuja na version nyingi sana za Bitcoin, sijui Bitcoin Unlimited, Bitcoin SV, Bitcoin Cash.
Ehe, kwamba block iwe kubwa.
Kuna Bitcoin nyingine inaitwa Classic, sio?
Eh, Bitcoin Classic.
Hizo zote zilikuwa ni versions za Bitcoin ambazo watu walikuwa wanaamua, okay, ngoja tuende sisi tukatengeneze Bitcoin nyingine, alafu tuwaoneshe kwamba hii ina fail. Lakini wale small block advocates waliamua kustick na vision ya Satoshi ya kwanza. Unajua hii kitu kiko very simple kwamba mkiwa mnafanya some modification kupita kiasi, mnaweza mkatoa ile goal ya kwanza ambayo ilikuwepo. Ndio maana unakuta sometimes watu wanauza vintage car kwa bei kubwa sana, haina hata electronic system, electric system, lakini ile ilivyo ina carry a unique status ambayo mtu is willing to pay for that much.
Haina chochote, eh.
The same apply to Bitcoin, kwamba wale maadvocate wa small blocks sasa tukianza kubadilisha badilisha tunatoka kwenye mfumo. Alafu kitu kingine ambacho wanalalamika kwamba ikitokea zile blocks zikaongezwa uwezo, maanake itafavor watu wenye Wenye mining farm kubwa ndo watakuwa na validate. Kwa hiyo haitakuwa fair ile ya kuchoose randomly mtu ambaye ameweza kusolve. Kwa hiyo watu wakawa hawakubali na hicho swala. Kwa hiyo Gavin Andresen akaamua kuondoka na mwaka 2016 akalose reputation yake kabisa, kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Craig Wright ambaye ndo alitengeneza project ya Bitcoin SV, Bitcoin Satoshi.
Bitcoin SV.
Yeye akaja kujitambulisha kwamba yeye ndo Satoshi mwenyewe.
Satoshi
Unaona? Na Gavin alivyo na mambo ya ajabu, kwa sababu yeye ndo alikabidhiwa zile key kipindi kile 2010 wakati Satoshi anapotea. Akasema ndo huyu jamaa.
Huyu ndiye.
Ah, watu wakawa, wewe bwana, kumbe na wewe akili zako hamna kabisa. Wakawakataa kabisa. And pale ndo Gavin Andresen alilose kabisa reputation yake kwenye community ya blockchain. Wakamtoa kabisa, na pale ndo ikaonyesha ni kiasi gani kwamba project ya mambo ya blockchain ikiwa imestabilize haihitaji hata hao madevelopers, yani kwamba sijui who is the owner, si whatever, as long as ni public. Nyinyi mzingue mnavyozingua, lakini sisi tumeona tunaenda hivi, as long as ni wengi ndo wamesema, you cannot do anything.
Yeah, kabisa. Na inaonekana tena ukifanya ufuatiliaji iwe wazi kwamba kwenye yani the system ya Bitcoin kama project, alafu Bitcoin sasa kama system, kuna kuwaga na developers. Ya, na wanaitwa, nadhani kuna wengi, mostly wengi wanakuwaga ni kwenye Bitcoin, I think it's something like Bitcoin Foundation. Watu ambao wanakaa wanasema, jamani, hebu tuangalie huu mfumo, tunaweza tukarekebisha nini hapa. Kwa hiyo wakishatoa proposal zao, watumiaji sasa wa kila siku ndo wanakuja kuamua, "Ah, sasa huu mfumo je, tuende nao kweli au tubaki nao?" Mfano hata hiyo option ya 0 ilivyotoka 0.7 kwenda 0.8, wali write the code, lakini wakati wa execution wakaona kuna changamoto.
0.8
Kwa hiyo wanakuwa very prompt, waka roll back.
Waka roll
Na wana msemo wao mmoja wanasema, "If the code is working, there's no need of changing it." Yani kama kuna vitu fulani ambavyo vinafanya kazi, especially kwenye ile mambo ya consensus kwamba validation iweje, nini iweje, mabadiliko haya. Na unachokuja kuhangaika nacho labda mostly ni hizo, unaona magombano mengi, block size na transaction per block.
Block size
Basi.
Kwa sababu ile 0.8 ilikuwa haina vitu vingi ambavyo vinabadilisha zaidi ya block size.
Block size tu.
Kwa hiyo akaona, ah, sasa kama ni issue ya block size, alafu tuhame kwenye mfumo ambao tumesha uinvestia pesa, watu wamekuwa willing kujitoa kutengeneza mfumo wa pamoja, alafu tuanze kuhama kitu kingine. It does not make sense. Kwa hiyo akaona, guys, kwa wale nodes ambao walikuwa wamesha upgrade, let's roll back to the old ones. Alafu tuendelee kutumia hiyo hiyo system. And I think hii kitu ambacho ni kitu ambacho takiwa watu wengi wajue kwamba anything that has been made by human, the only power is on the consensus, is a social consensus. Yani kama tuseme, sijui, I don't know if it's a political consensus, I don't know how should we mention it, kwamba wengi wakikubaliana kwamba tunaenda hivi, huwezi ukabadilisha as long as wana deal na nini, na facts, kwa sababu wao wanapokuwa wanakataa kukubali kitu wanakuwa na facts kwamba bwana, hatuwezi kufanya hivi kwa sababu ni moja mbili tatu, tukifanya hivi kuna shida hii. Kwa hiyo kama wasipokubali hamwezi kufanya kitu, hata kama bwana Gavin Andresen ndo alikuwa na key na alert system, watu walimkatalia, bwana, hiyo advocacy yako ya kutaka kuongeza block haita maintain mfumo tunaoutaka ambao ilikuwa ndo vision ya Satoshi. Kwa hiyo hatuwezi kukubaliana na wewe. Kwa hiyo jamaa akaona, ah, bwana, kama hivi niacheni, akaamua kuondoa na kwenda kwenye projects nyingine. Wakajaribu kuja kumanipulate na bwana Craig Wright aseme yeye ndo Satoshi. Jamaa alipigwa mpaka makesi kibao yule. Kesi zilifunguliwa kama kesi kama sio sita saba hivi. Ah, jamaa alikuwa na claim ya kwamba yeye ndo Satoshi, na hamna, wewe sio Satoshi. Watu wanamkataa, wewe sio Satoshi. Watu sisi tunaenda kutumia Bitcoin lakini wewe sio Satoshi na hatukujui na huna cha kutufanya. Kwa hiyo alishindwa kesi zote almost, zilifunguliwa kesi kadhaa, wengine walimshtaki ana ruin reputation ya community and all that. Kwa I think ilikuwa ni sehemu tu ya kujifunza, na one thing ambacho pia kitu kingine ambacho nilikuwa na juzi nilikuwa nimekuonesha, kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Kapina, baada ya CRDB hapa katikati kuweza kupata maintaining period, akawa amesema sasa umeona advantage Bitcoin haina maintenance, ila CRDB kuna maintenance.
Kufanya maintenance, yeah. Yeah, maintenance zipo nyingi.
Lakini hakunaga system iliyotengenezwa na binadamu ambayo haina maintenance. Sema kuna maintenance nyingine zinakuwa hazina downtime. Yani that's the difference. Lakini pia nikaa nimejaribu kumchallenge kwamba bwana, Bitcoin ishakuwa maintenance, although pengine watu wengine wanaweza akawa hawajaangalia, lakini at the same time kilichotokea kwa CRDB ni tofauti, kwa sababu CRDB kama ingekuwa kwenye mfumo wa blockchain, CRDB ni kama wallet.
Hawajui.
Imezuia access ya pesa, lakini si kwamba pesa ipo kwenye maintenance. Mbona niambia kwa nafanya kazi na mabenki mengine kwa nafanya kazi. Kwa hiyo hata kwenye unashangaa Binance ipo kwenye maintenance, lakini Bitcoin, Ethereum ziko sawa tu.
Maintenance, yeah.
Ukienda kwenye KuCoin, Inkryptus wallet, everything is going on right. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu tusifikirie kwamba ni miujiza. Sema tunataka ile mifumo ambayo iko robust Kwenye kuavoid errors na downtime ili kutokuwa na challenges ambazo zinaweza zikaharibu protocol au ile tunasema daily routine ambayo watu wameshaizoea basi. Lakini kila kitu kilichotengenezwa na binadamu kina maboresho, yanaweza kuwa maboresho ya makubwa au madogo. Unajua one thing, kwa mfano ukiangalia Ethereum walikuwa na issue kama iliyotokea kwa CRDB juzi mwaka 2022.
CRDB, 22.
Yeah, 22, 23.
No, 22.
Ni 22, si ndio? Eh, ya 22. Kwa hiyo kilichotokea pale, sema tu walichokifanya wao Ethereum walitengeneza mfumo kabisa wote, wakatengeneza kila gani. Sasa kama hapo una simu, una simu, si ndio? Natengeneza simu kama hii, natengeneza simu nyingine ambayo nataka hii ichukue vitu vyote vinavyosoma huku, lakini iongeze na vile vitu vipi ambavyo vinatakiwa viwepo. Alafu baadaye nafanya merge, lakini sizimi hii simu huku. Kwa hiyo nikimeweza kuhamisha tu, kuna zima hii nawasha hiyo basi.
Walichofanya Ethereum nadhani walikuwa na run parallel chains.
Yes, exactly.
Kwamba tayari kulikuwa na POS ina run na ile POW nayo Kwa hiyo walivyofanya ni kumerge Basi.
na ina run. basi. Yani kilichofanyika ni kwamba walitengeneza mfumo ambao unasoma data za zamani, lakini wakawa na utesi. Walivyoona uko sawa, wakakopi tu data. Walivyomaliza kukopi data, wakazima huu, wakaendeleza hapa na watu. Ilikuwa ni kitu ambacho watu wa nje hatukujua, wao ndo wanaodeal na database ndo walijua hicho kitu. So it was something ambacho nadhani pengine hata mifumo ya makampuni ya kawaida inatakiwa wajaribu kujifunza kwamba wawe wana utaratibu wa kumerge, si wanaweka downtime kabisa ambayo inaweza ika unaona hata kwenye Yeah, of course ilitu affect wengi kwa sababu hata ukiangalia kwenye page yao watu wanalalamika, wengine balances zimefanya hivi, na it was an error ambayo ilikuwa expected.
Economically ilitu affect.
Nadhani tulikuwa tumezungumza kwamba hapo unashangaa system ikirudi kuna viera kadhaa vitakuwa.
Yeah, lazima viwepo.
Yeah, so
Na pia nilitaka niongezee kabla hatujafunga hiyo issue ya Bitcoin. Ile issue ya decentralization yenyewe ilivyo. Kwenye Bitcoin kuna wale developers kama nilivyosema, kuna wale node operators, kuna miners. Hivi ni vitu vile ambavyo watu wanachanganya node operators na miners. Unaweza ukaoperate node ya Bitcoin kwamba una receive all transaction ambazo zinafanyika na unazirekodi kwenye kompyuta yako personally bila kufanya mining. Au wanaweza wakawa ni node tu operators. Hata mfano kwa kesi yetu nadhani Inkryptus na sisi si ni node operators, lakini ni kwenye blockchain ya Binance Smart Chain.
Binance. Sawa sawa.
Alafu sasa kuna wallets. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba hawa developers wamekuja na proposal yao, miners wakaipenda, wallets wakaikataa. Wale node operators, wallet wakasema, "Bwana, hii system yenu hatuitaki." Kwa hiyo mnabaki na kitu ambacho kipo lakini Hakijakubalika.
hakijakubalika. Okay, sasa mi napata point. Unajua tulikuwa tunazungumza kitu hapa kwamba kwenye kipindi cha nyuma kile kwenye hizi transactions zinazokuwa zinatengenezwa kwamba tunasema hii node inaweza kukubalika, lakini hawa wanaweza kakataa. Wale wanao mine, they don't even give they don't care kwamba nini kinachokuja.
They don't care.
Wenyewe wanachoangalia ni hii imetumwa na fee na validate, lakini nodes wana record, si ndio?
Ni sawa, ni sawa. Yeah.
Kwa hiyo ili ile consensus ikamilike, maanake lazima wote wa cooperate ku finalize data, si ndio? Ndio sasa unakutana na hii changamoto ambayo ilikuja. Of course kuna changamoto mbili ambazo tukiachana na hiyo 2007, 2010 kulikuwa na hiyo value overflow, 2013 kukawa na hiyo bug, hiyo split ya chain, halafu 2017 kama sikosei kulikuwa na ICO booming.
0.7,
Kipindi kile wakati Ethereum ndo imeanzishwa, ndo imetengeneza smart contract for the first time ambayo iko functional kwa kutengeneza kwa kuemploy project zingine kwenye blockchain yake. Bitcoin ilipata changamoto sana ya kuwa na miamala mingi kwa sababu it was the only ramp on service. Unajua kipindi kile ukitengeneza project yako, reference currency ilikuwa ni Bitcoin.
Na lazima una reserve pia ya Bitcoin.
Tofauti na siku hizi Bitcoin, I mean USDT na stablecoins zimekuwa kama zinatumika zaidi. Sasa kile kipindi walisababisha wakati zile ICO zinatengenezwa zilikuwa nyingi. Kwa hiyo walikuwa wanapokea Bitcoin kwa sababu hata Ethereum walitumiaga nani Bitcoin, Kugenerate ile nani revenue yao.
Bitcoin, yeah.
Kwa hiyo walipokea Bitcoin wanaziconvert into Ethereum alafu wanalipa fees. Oya, kulitokea kwenye mempools, unajua ni ile pool ambayo inakuwa na miamala ambayo haijahakikie. Ilikuwa mingi, ilikuwa ina take days kwa transaction ya Bitcoin ku succeed. Yani ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo unakuta wale watu wa kumine, wale wa kuconfirm nani zile kumine zile blocks, wao walikuwa they
They don't care. Wanapata hela nyingi.
Nakumbuka tulikuwa tuna spam pia. Nakumbuka Bitcoin nayo ilikuwa 2021 23 hapa.
Kulikuwa na kaupepo kananilio ka meme coin zinazojengwa kwenye BRC-20.
Ka coin Yeah, kuna moja ilikuwa very famous.
Odi.
Odi. Achana na Odi, kulikuwa na Sats.
Ah,
ilikuwa ni meme coin ile ya kwenye blockchain ya Bitcoin.
Na watu wengine wanahisi kwamba leo nilikuwa nasoma nikajua, hizi zilikuwa layer 2 au nini, kumbe zile zilikuwa ni JavaScript ambazo zinaandikwa, wanazipachika kule kule.
Humo humo tu.
Halafu sasa wale maminer wanapokuwa na mine, wao si wana mine tu, wanaangalia tu fee ipo.
Wana mine,
Na fee ilikuwa inalipwa kwa Bitcoin hivyo hivyo.
Bitcoin, eh.
Ah, watu na yule mpaka Pepe pia ilikuwepo, Pepe meme coin ya kwenye Bitcoin.
Ilikuwepo Pepe ya Yeah.
I say vitu vilikuwa na
Kwa hiyo sasa unakuta kama hiyo consensus haipo, kama ilikuwa nadhani ni kuna update ile ya SegWit, segregated witness, kwamba
Ambayo ilikuwa ni 2017 17, eh.
Yeah, 17 I think, yeah.
By the way, kuna mtu anaweza kaa haelewi segregated witness ndio kitu gani.
Changamoto
Hebu fafanue.
Segregated witness kwa lugha fupi ni kwamba unavyofanya mwamala kunakuwa na data kubwa tatu: amount inayotoka, amount nadhani amount out,
Anayepokea, anayetuma na kiasi.
Na kiasi, alafu sasa kunakuwa na ile signature Sasa ile signature inajaza storage.
Kwamba nani ambaye amehakiki hii taarifa.
Kwa hiyo watu wakapropose kwamba ile signature itolewe, iwe separate.
iwe separate,
Ndio hiyo wanasema segregated witness, kwamba uwe na hizi taarifa nyingine tu kwenye block
kwenye block, alafu ile signature iwe binded kwenye block, lakini iwe kama block moja, lakini ziwe pembeni.
iwe pembeni.
Ndio hiyo amesema iliongeza block ya Bitcoin kutoka 1 MB to 2 up to 4 kwa sababu ile sehemu ya segregated witness ilikuwa iko outside of the block ambayo ina store data za transactors.
Yes, lakini block sasa linaweza kubeba more transactions.
Au ukifanya hivyo.
Kwa hiyo if you are, you are doing more transaction in the same block, manake fees zita pungua kwa watumiaji, lakini unakuta miner they almost get this exactly the same
Yeah, of course, inabeba. Zitashuka. Exactly. The same thing. Yeah, kwa sababu wao wanalipwa kwa block.
Sasa changamoto ikaja kwamba wallets zimependa segregated witness kwa sababu itaongeza transactions zinazofanyika, developers washa propose kila kitu, node operators washa validate kila kitu. Shida ikaja ni kwa miners.
Miners wanaona mnatupatia kazi kubwa.
Miners wakagoma. Especially walikuwa wanasema miners wa big farms in China wanasema, "Bwana, this is not profitable." Kwa hiyo community waliobaki hawa watatu wakapressurize miners kwamba ikifika siku fulani, kama mwamala wako unao mine so a segregated witness, we don't consider it.
Ah, hatuta accept kwenye wallet.
Hatutaki. Kwa hiyo miners wakalazimishwa kwenda kwenye. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye consensus ya Bitcoin kuna vitu ambavyo ni social consensus.
Yeah, of course lazima makubaliano yawe ya pamoja.
ya jamii, bwana, tufanye hivi, lakini kuna vitu vingine Hiyo ni code consensus kwamba hash ya hili block ni hivi, ni hivi.
Alafu ndo code ni code control. Hiyo haina demokrasia.
Hizo hazibadiliki.
Lakini how do we operate? Kipi tukipokea, kipi tukikatae?
There's always democracy. Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba hizi system ni decentralized, hazina mmiliki.
Ah, hapana, nasema zina wamiliki wengi ambao ukitaka kufanya kitu lazima mkubaliane kwa pamoja.
Wengi.
Kwamba ukiwa peke yako au mkiwa wachache hamwezi kubadili maana.
Hamwezi kubadili maana.
Kwa hiyo na mkifanya kitu ambacho hakina maana mkawa wengi, mnajiingiza cost ambazo hazina ulazima kwa sababu mna ruin whatever that you build.
Hazina ulazima.
Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo vina limit profitability wise vina limit, lakini in fact hizi systems zimetengenezwa na watu. Ndio maana mimi nashangaa, nasema hii vitu hawezi control kabisa, havieleweki wapi? Vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida.
Sema tu vimekuwa democratized sana kwamba ownership imetawanywa na kila kitu kinachotokea kiko wazi. Mnapokataa mnakataa hiki hapa, kikienda hapa hatukitaki kwa sababu ya moja, mbili, tatu.
Na ukiwa na wazo lako una submit the whole thing, kama ni code ya ku add kwenye nini ile GitHub ya Bitcoin.
Una submit ili usije ukaweka mambo ya ajabu.
Hiyo hapo jamani.
Jamani, hii hapo ikagueni.
Na lazima wa run test waone je,
inaleta kile ulichosema.
Kwa sababu mostly sasa hivi Bitcoin tunataka tu zile soft fork hizi.
Hawezi, of course, hard fork, hard fork hapana.
Ukipata hard fork, yani kama sasa hivi ukipata hard fork ya Bitcoin ukawa na Bitcoin mbili zinaenda hivi, maana yake ni more. Sasa hivi Bitcoin ina 1 point something trillion. It's another 1 point something trillion out of thin air. Sasa Hapana, Hamna anayekubali.
Umeona itakuwa hai make sense. Hata hamna atakayekubali. Yeah, kwa hiyo that is very important. Kwa hiyo watu tunaweza tujifunze kwamba haya mambo yapo, tujifunze, tujue kabisa tu kwamba hakuna miujiza. And lastly, nataka watu, kuna kitu watu hawajui. Je, wajua kwamba siku hizi unaweza ukawa una swap coin kwenye wallet yako ya decentralized? Wewe ukiamini unabadilisha coin moja kwenda coin nyingine, ila ukiconfirm ile swap tu wanaondoka na hela zote kwenye wallet yako.
Yani hicho kitu mimi kwa kweli, yani scammers are getting smarter.
Ah, ila scammers, scammers shikamoo. Eh bwana.
Very very smart. Na mimi hiyo ilinitokea, I think ilikuwa ni juzi, kama sio Jumamosi, Jumapili. Nilikuwa nyumbani, nikaingia Trust Wallet, mbona.
Na dola 100 out of nowhere. Nikaangalia ni coin nimetumiwa, mtu amenitumia coin, unajua zile coin unazo kutumia.
Yeah, zile za airdrop.
Kanitumia coin, Kanitumia coin, kajaribu kuiswap. Kuiswap, yani nikaenda kuiswap. Kuiswap tu nikashangaa kwanza fees dola 3. Network gani nayotumia?
BNB.
Smart Chain ya BNB. Najua BNB mwamala ukiwa mkubwa sana. 0.2.
0.1,
No, not 0.1, 0.0.
Yes.
Sasa hivi yani BNB is very cheap. 0.0 something.
Yeah, especially unapokuwa unatumia hizi nani hizi DEX zao.
DEX zao, eh. Kwa hiyo unakuta nikasema dola 2. Nikaangalia pale kuna error bwana, this swapping, yani ukiconfirm hii swap wanaweza kaondoka na nani zao zote.
Wamekupa warning pale.
So nikaanza kudig ile coin nikaitafuta. Nikaenda kuangalia kwenye Binance Smart Chain. Nikaona ile swap contract zile haipo. Ndo nikakumbuka ile coin ilikuwa inaitwa Atu. The same thing. Ile ipo kabisa, contract yake ya coin ipoje, lakini ukienda kutafuta sijui swap liquidity Hakuna.
Hakuna.
Nikaanza kudig bwana. Kumbe watu wanachoweza kufanya ni kwamba kwenye zile zile smart contracts wakaweka code zao tu, kwa sababu kwenye hizi wallet kama Trust Wallet ukiwa unafanya muamala inakuomba uapprove, maanake ufanye signature. Ukiapprove maanake umekubaliana na ile smart contract.
Inasoma kodi. Yes.
Basi umekubali.
Watu wanasomba kila kitu.
Wanaondoka nazo. Na I think watu wengi sana wata fall into that. Wengi sana watapoteza.
Unajua ni sasa na ile nani ile content nilitengeneza kama last 2-3 months ago. Ilikuwa watu wengi wanapenda kutengeneza ile flash USDT ili waweze kuwatumia watu wengine wawadanganye kwamba nimekutumia USDT, kumbe sio USDT zenyewe hazina thamani. Sasa kitu ambacho nimekuja kugundua ni kwamba kwenye ile ethereum.org, I mean Ethereum Remix, kuna washikaji walitengeneza kodi ambayo yenyewe ni kama kodi ya kutengeneza coin.
Coin.
Lakini katika ule contract pale kuna sehemu ambapo unatuma fees, send fees. Na alikuwa anasema anataka Ethereum 0.2 ili uweze kutengeneza hizo fake, I mean flash USDT.
Hizo coin.
Kumbe wewe ukisema una create pale na unatuma zile, unatuma kwenye ukienda kuikagua ile kodi kwenye ile kodi ya nanili ya kutuma, bro, unakutana na address ya kupokea Ethereum.
No.
Kwa wao target yao wanakupatia ile makodi ya ma USDT fake, wao wanaondoka dola labda hizo mia ngapi wanaondoka nazo.
Zile
Kwa sababu 0.2 kwa Ethereum is almost kama dola 400 500 hivi. Sasa wakipata watu wajinga watano, sita, 20 ambao wanatamaa za kusema bwana nianze ma USDT fake afu nitawascam wengine, wenyewe wanakusanya hizo dola 500 500 hizo kusanya kusanya, ndio washakupiga hivyo. Wewe unaona nimelipa fee, kumbe wao wamechukua hela yako.
Yani scammers are getting very very smart.
Na saizi ukiangalia kwa hizi kwa mfano decentralized wallets hizi ambazo kama hizi MetaMask, Trust Wallet na nyingine zile zina operate sana kwenye kusoma code.
Trust Wallet.
Sasa zile kodi watu wanaziendelea wanaangalia loophole iko wapi. Wewe unapewa upo na wallet yako ya Trust Wallet, hujui kodi, hujui chochote.
Hujui chochote.
Wewe una click tu na ndio maana unakutana mwingine connect hii address, ukiconnect tu ile link wanasoma kwa sababu inasoma kilichoandikwa kule kwamba unakuta kwambia inasoma labda signature zako. Wewe ukishaweka signature, digital signature, unajua wewe ndio umeconfirm.
Ukisha approve, yani manake kule inachoomba ni kwamba bwana, smart contract inao request kuinteract na wallet yako ni hii hapa.
Ni hii hapa. Vipi?
Umekubali? Ndio.
Ndio. Shughuli imeisha. Na ndio maana hata watu wanajiuliza akasema kwamba kipindi cha nyuma wakati Ethereum wameibiwa kupitia ile DAO, wali roll back action kwa ajili ya kuprevent yule aliyeiba zile hela za kwenye DAO asiweze kuzitumia tena zile Ethereum. Lakini ilipotokea ya juzi ya OKX hawaku roll back action na ilikuwa more than 1 point something billion US dollars. Kule ilikuwa ni milioni 70 tu. Wakasema kwa nini? The issue ni kwamba kule ilikuwa ni error ya system. Unaona, ya developers kwa wakaamua ku roll back ili wa save the volume. Huku mtu aliweka signature yeye mwenyewe kwamba bwana ni kweli na authorize. Sasa kama ni kosa la yeni sana, leo uende benki umpatie mtu password zako halafu atoe hela halafu urudi useme benki, naomba huo muamala mnirudishie kwa sababu mimi sikutoa mimi mwenyewe kwa kudhamiria. Ah, si ndio wewe uliingiza password, kadi yako ndio hii. Sasa sisi tunafanyaje? Kwa kuna vitu vingine ambavyo sometimes viko very tricky, na ndio maana tunajaribu kusisitiza kila wakati watu wajitahidi sana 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 kujifunza na kujiupdate unapotaka kufanya hivi. Na ndio maana hata Inkryptus walipogundua hiyo changamoto waliamua kutengeneza wallet ambayo inamprotect mtumiaji ambaye hana knowledge na hivi vitu, kwa sababu loopholes za watu kutumia smart contract zinaongezeka sana. And that is watu kama wajui wakienda kusoma kwenye solution ambayo Inkryptus wameweka ni hiyo kwamba kuprotect mtumiaji asije akajiengage na Third party smart contracts, ajikuta amepoteza funds zake zote.
Ndio moja Ndio hichi ambacho tunasemaga kila siku. Ukisikia smart contract, sio kwamba it's safe. Smart contract ni makubaliano. Ukisign umekubali.
Yaani sasa na wewe usoma mkataba, unasaini mkataba bila kuusoma. Unategemea nini?
Kama huwezi kusoma mkataba, Inkryptus wametengeneza huduma jamani, mnaotaka kustake hii hapa. Kwa wale ambao mnajua kabisa nyinyi hamwezi kutunza vitu, zile seed phrase zako huziwezi,
Inkryptus hii hapa. Unashindwa nini?
Unashindwa nini?
Mambo yamerahisishwa, yote ni nini? Shule.
Kwa hiyo
Sasa mtu anakuambia mimi siwezi kutumia wallet ambayo ina watu. Unataka wallet yenye mizimu au?
Yani the thing is, of course wana advocate sana. Yani ukitafuta, ukifuata, I mean all those big big people in blockchain wanasema not your keys, not your wallet. Kwamba usipokuwa na zile seed phrase, sio wallet yako.
Make sio wallet yako.
Lakini watu wangapi wanaweza, sio tu kuna ni kuibiwa, watu wangapi wanaweza kwanza kutunza zile seed phrase zao?
Tuangalie ngapi wameibiwa, seed phrase. Lakini at the same time nani yani watu wangapi wanajua matumizi sahihi ya hiyo seed phrase? Kwa sababu ukiangalia rate ya watu kuibiwa kwenye DEX wallet ni kubwa sana ukicompare na
Kubwa sana. Na changamoto ni kwamba kuna watu ambao wana sasa hivi option ipo ambayo sio nzuri sana, lakini hata mimi naitumia. Una backup zile seed phrase zako kwenye Google Play Store, kwenye Google na kwenye drive yako.
Yeah. Inakuwa safe.
Kosa moja kubwa sana ambalo unaweza kufanya maishani mwako ni hilo, kwa sababu mtu akipata access ya Google account yako ana access ya funds zako.
Shughuli imeisha, kila kitu. Na kitu kingine pia ndio maana nasema issue ya security ni mtambuka. It's not about the facilities peke yake, kwa sababu juzi nimepata scandal moja. Ujue tumekuwa tukiambiwa cold wallet ndio the most safest wallet in the world. Sasa kwamba saizi kuna watu wametengeneza hizo wallet za hizo cold wallet. Wanazitengeneza, wanazigonga kodi, wana compromise kabisa. Yaani ukiweka coin zako tu anafagia zote.
Ah, umenikumbusha. Yes, hapo hiyo issue ilikuwa ni trending recently pia.
Ni China I think, kama sasa hiyo kitu kama sio China, Korea.
No, yani ni kwamba walicho affect ni it's a very big deal. Kuna kitu kinaitwa NPM kwenye JavaScript. I think it's node package something ambayo zinakuwa ni libraries tayari. Kwa hiyo badala ya kuandika lines 100, wewe unasema tu npm import something basi, yani una import kitu kipo tayari. Kwa hiyo kuna watu ambao walihack mmoja wa developers wa NPM wa hiyo node packages. Kwa hiyo wakaingiza lines ambazo ni za compromise, especially nadhani ilikuwa ni kwenye Ethereum. Kwa hiyo wewe ukiinherit ile nanili bwana import this thing, import nini, wewe unaenda naye. Kwa hiyo sasa wakati wa execution ile inheritance ulioileta bwana import something inaenda kurefer hichi kitu unacho import ni nini. Kwa hiyo kikikuta umekipeleka kwenye mazingira yake,
Inagonga automatic execution kwa kutumia ile threshold nini ile.
Kwa hiyo yani scammers are very smart. Yani na they lay low, wanatulia.
Ah, jamani.
Na sasa hivi sasa ni kitu ambacho itabidi tukifundishe kwa especially for digital entrepreneurship ni kwamba scammers wametoka kuwa technical kwenda kwenye social. Yaani ukifuatilia hacks nyingi sasa hivi ni social engineering. Mtu anajifanya ni mtu fulani, anapata ka access. Akishapata tu hiyo access, sio kwamba mtu anaanza kuprogram sijui ya break into systems. Systems now are very secured.
Ila anatafuta loophole kwa kujifanya ni social. Yaani ile engagement ukimpa chance akaimplant kafaili kake pale.
Ana implant basi, ana wait.
Shughuli inakuwa imeisha.
Kwa hiyo yani the issue of security as insecurity, hacks ni nyingi sana. The only way for you to be secured, kama unajua kabisa mimi bwana sina uelewa sana wa mambo, usikimbilie kuwa na hizi wallet kama sijui Trust Wallet, kina Phantom, kina nini.
Nenda polepole. Tena kama hizo ni very risky yani, very kwa mtu ambaye ni mgeni.
Hizo ziache kwanza. Use wallets ambazo at least zina filter out so many things, kwa sababu tunajua mfano Binance au Inkryptus wanakuwaga na reserve ambayo pia sometimes inakuwa kama buffer. Bybit walivyoibiwa pale walikuwa na reserve yao, kwa hiyo ikawasaidia at least hawaku nanili.
Walikuwa na reserve. Hawakuyumba.
Lakini
Mpaka leo hakuna mtu ambaye ameshindwa ku withdraw hela kwa.
mimi si unakumbuka 2000 na ngapi, mwaka gani ile niliibiwaga zile nani
Japo ilikuwa 2019.
19 I think, yeah.
Yeah, 19 ulinipigia simu siku ile. Kaka, nimeamka asubuhi hapa coin zangu hamna. Uliweka wapi?
Zilikuwa
Trust Wallet.
mtu alini, alafu na mimi of course ndio nasema ni social engineering. Mimi I installed an app kwenye kompyuta yangu, kumbe ile app ilimpa mtu access ya kusoma taarifa zangu, akapata nanili zile seed phrase yangu. Alivyoipata basi, kwa sababu kishakuwa na seed phrase, mimi nikiingiza seed phrase popote pap, nishakuwa na account.
Akaondoka nayo. Ndio ushakuwa na hela.
From there on akazihamisha. Alafu na tatizo la blockchain na kitu ambacho blockchain inakeraga wengi ni kwamba utaona funds zako hizi hapa zimetoka wallet hii zimeenda, Na huwezi kuzirudisha.
Zimeenda up lakini humjui ni nani. Ah, this is very nice. So actually tuwakumbushe tu kwamba conversation hii inaletwa kwenu na Inkryptus Wallet kwa yule mtu ambaye anapenda kujenga digital asset portfolio kwa usalama, hata kama knowledge yako bado haiko wide enough kupambana na changamoto kama hizi ambazo saizi zinakuja, basi Inkryptus ni moja kati ya wallet ambayo nitakurecommend uweze kuitumia. Ndio maana nakwambia nenda Play Store, nenda App Store, search Inkryptus, Inkryptus, kama ambavyo imekaa kwenye bango kubwa kabisa kwa Charity hapa, au tembelea tovuti yetu www.inkryptus.com, na baada ya hapo utaweza kuipata hii wallet. Lakini ukitembea kwenye tovuti utaweza kuona vitu vingi sana ambavyo ni taarifa, elimu, details kuhusiana na project na ecosystem pamoja na roadmap, vitu vitakuwaje, ili iweze kuongezea ile chance ya kucapitalize zaidi kupitia Inkryptus wetu kwa ajili ya kutunza, bali pia hata kubenefit wewe mwenyewe. Kama tulivyosema, kuna gaming humo, kuna IBO, kuna staking, kuna yield farming na vitu vingine kibao kibao kibao.
staking,
So usiache kutembelea. Lakini pia kama bado hivi vitu hujawa na uzoefu navyo, Dienacademy tuko hapa Ubungo Plaza, floor ya kwanza. Njoo hapa, njoo tusome, tujifunze, then baada ya hapo unaenda kutulia nyumbani, unatafakari, unaona kabisa this is for me or it's not for me, because making decision comes with understanding. Na ukielewa sio lazima useme ndio, unaweza ukasema, "Ah, hii bwana mimi hapana."
Hapana, Hainifai.
Lakini whether you like or not, at the end of the day blockchain ndio tunakoenda, au utaweza kuescape, si ndio?
Yeah.
Yeah, so that was it. Kama una cha kuongezea, Charity?
Ah, sina cha kuongezea.
Yeah, kama hamna cha kuongezea basi msiache kusubscribe na kuhakikisha kwamba mnafuatilia kila kitu ambacho kinakuja kupitia channel yetu ya Diena Academy. See you next time and God bless you. Bye.
Just taught me how to play the game. It's Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rush.